Kesho nitakuwa niende Dodoma, maana ni leo najiandaa safari yangu. Mheshimiwa akanipigia simu. Mheshimiwa mbunge alinipigia simu, ananiambia bwana Mandonga, tuna barua yako ambayo iliandaliwa na mheshimiwa mbunge, na mimi nilishuka sana yani. Hai bwana, mbona juzi tu hapa Morogoro tulikuwa na mama yetu hapa. Bwana, nilipotinga ile suti kwanza niliona niko katika ulimwengu wa tatu. Kabla sijafika bungeni kwanza, maana moyo wangu ulikuwa umefurahi mpaka umepitiliza.
Shoprite.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama ilivyo kawaida, sisi zetu ni exclusive tu ndo tunafanya. Na katika exclusive hii leo ninaye Mandonga kwa mara nyingine tena. Hakuna ambaye amfahamu Mandonga, mwana misumbwi ambaye ni mahiri, mchekeshaji, ana vipaji vyote ambavyo vipo duniani. Anachekesha, anacheza mziki, anaimba mziki, anapigana, kila kitu anafanya yeye. Mungu kamjalia vipaji hivyo. Lakini leo tutazungumzia ile safari yake ya Dodoma. Ilikuwaje kuwaje mpaka Mandonga tukamuona bungeni? Lakini kikubwa hasa Mandonga katika hii safari yake alisema ni mara yake ya kwanza kuvaa suti. Na wakati anavaa ile suti alijisikiaje? Atatuambia hapa kwenye hii exclusive. Mimi naitwa Zaria Mtabu ya Njaa kutoka kwenye kipindi cha Mapito, na nyuma ya kamera nina Edeo. Mandonga, mambo vipi?
Ya. Bwana poa.
Mzima?
Mimi Mungu anasaidia kabisa.
Kila siku nikikuona unazidi kubadilika, yani unajua Unazidi kuwa handsome, unazidi kuwa mtoto.
Ya.
Kwa sasa hivi miaka imepungua mpaka mingapi?
Wanasemaga siku zote wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Ni bondia pekee Tanzania mwanamichezo ambaye nilobarikiwa na umri wangu ukawa unapungua. Sasa hivi nimekuwa na miaka 18. Ya, sasa hivi Serengeti Boys na miaka 18.
18. Na Serengeti Boys unajua wanapendwaga na maji mama, mashuga mami. Wewe kwa upande wako inakuwaje?
Sijakuwa na bahati hiyo kwa sababu pia na sitahitaji bahati hiyo kwa sababu pia mimi nina mke wangu ambaye nishatoka katika maisha ya shida, ni mtu ambaye nishamkubali sana na yeye alinikubali sana. Kwa hiyo uaminifu ule Mwenyezi Mungu kaupokea, sasa ndo ametugea njia nzuri. Kwa hiyo wakati huu nikimsaliti, mimi nadhani hiyo njia nzuri itakuwa sio.
Kwani mwanamisumbi ambaye una vipaji vingi sana, mcheza singeli, mwimba singeli, mchekeshaji, mcheza ngumi. Wewe unahisi vipaji vyote hivi ilikuwaje mpaka ukagundua una vipaji vyote hivi?
Shukuru Mwenyezi Mungu. Unajua Mwenyezi Mungu akiamua jambo lote lionekane au lifahamike, linakuwa linafahamika kwa njia nyepesi sana. Kwa hiyo mimi Mandonga mtu kazi, nilikuwa na vipaji hivi toka nikiwa mdogo. Nilikuwa najiona sehemu nyingi. Mara nyingi sana huwa katika vikundi vikundi, ngoma za asili asili, kwenye kuimba imba vipaji vya vijana. Yaani sehemu nyingi huwa nilikuwa nashiriki shiriki. Kwa hiyo toka mdogo nilikuwa najijua, toka nilipokuwa na miaka 13, 14 nikawa naona kabisa kama nina vipaji vingi vingi vya aina tofauti. Lakini nilipokuja kufika katika miaka 15 ndo nilikuwa napenda sana mchezo wa boxing. Nilikuwa napenda sana kufanya mazoezi ya boxing. Lakini nilikuwa sijaingia katika rekodi, na ulimwengu wa sasa hivi wengi walikuwa hawanijui kwa sababu bado nilikuwa nafanya mazoezi yangu ni mtaani mtaani sana. Kwa hiyo nilikuwa sijakuwa katika kuingia katika chama cha ngumi au kujiunga na boxing ya professional, nilikuwa sipo.
Wageni watano wa Mheshimiwa Miraji Mtaturu ambao ni wadau wa masumbwi kutoka jijini Dar es Salaam, na hawa wameambatana na ndugu Halim Halid Said maarufu kama Mandonga.
Haya, asanteni sana.
Waheshimiwa wabunge, hawa ni wadau wa masumbwi kutoka jijini Dar es Salaam. Lakini sasa hebu Mandonga.
Mandonga, juzi umeenda bungeni.
Yeah.
Safari yako bungeni ilikuwaje na mwaliko uliupataje?
Shukuru Mwenyezi Mungu. Unajua mambo mengi Mungu ndo anaandaa. Mimi Mandonga mtu kazi, namshukuru Mungu. Ilikuwa siku ya Alhamisi iliyopitaga ile wiki ya nyuma. Kuna waheshimiwa wakiwa Dodoma walikuwa wameandaa event yao ya mchezo wa boxing, ambayo ile pambano inatakiwa nikapigana na Malawi, ambao nitapigana mwezi wa 6 tarehe 24. Sasa waliniita Dodoma nia na mazumuni kwenda kunisainisha, na pili waliandaa press ambayo ya kuweza kutambulisha event, kwamba pambano langu mimi litakuwaje kuwaje na itakuwa siku gani. Kwa hiyo uhalisia ule, siku ambayo nafika Dodoma, siku hiyo hiyo kesho nitakuwa niende Dodoma, maana ni leo najiandaa safari yangu. Mheshimiwa akanipigia simu. Mheshimiwa jina lake nalisahau sahau kidogo, mbunge wa Singida Ikungi. Mheshimiwa mbunge alinipigia simu, ananiambia bwana Mandonga, tuna barua yako ambayo iliandaliwa na mheshimiwa mbunge na hii Mita Boxing Promotion na mheshimiwa waziri, tuliomba nafasi yako ufike bungeni. Kwa kweli na mimi nilishuka sana yani. Hai bwana, mbona juzi tu hapa Morogoro tulikuwa na mama yetu hapa, Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na leo naitwa Dodoma tena. Kuna nini huko? Kaona haiwezekani. Kweli na mimi nikaanza safari yangu kwa haraka, tukaelekea Dodoma. Nilipofika Dodoma, waheshimiwa wakasema hapana, nyie Mitra kweli mnakuja kumsainisha huyu Mandonga. Sasa nyie Mitra Boxing Professional, sisi tunataka Mandonga aje kama mheshimiwa. Kwa kweli nikaingia duka la Mitra Boxing Professional, ambayo Mitra Boxing Promotion ambao ndo waliweza kutoa suti kutumia kauli ya mheshimiwa mbunge na waziri, wakanigia suti moja matata. Bwana, nilipotinga ile suti kwanza niliona niko katika ulimwengu wa tatu. Kabla sijafika bungeni kwanza, maana moyo wangu ulikuwa umefurahi mpaka umepitiliza. Kwa sababu ni jambo ambalo la kigeni kwa Mandonga mtu kazi. Mandonga alikuwa tayari kishapata njia nyingi, ufalme mwingi unamfahamu, mabosi wanamjua na anaweza kama vile kudhaminiwa, mabosi wananunulia magari. Lakini katika upande wa suti, Mandonga alikuwa sijawahi kuvaa suti toka nizaliwe. Kwa kweli ni mara yangu ya kwanza kuvaa suti.
Ni mara yako ya kwanza.
Yaani nguo inaitwa suti. Ni mara yangu ya kwanza. Alafu nitafutia suti moja matata.
Walikuambia ile suti ni kiasi gani?
Bwana, ile suti inauzwa 460,000. Akamwambia jamani, hebu mpunguzieni kidogo Mandonga. Wakapunguza, wakasema wao wanatoa 10,000 tu. Kweli ikawa inauzwa 450,000 ndio nimepewa ile suti.
Na kiatu kikawa kipya.
Kiatu kile pale kinauzwa 260,000.
Kwa haraka haraka ulivaa karibia 700,000.
Ya. Kwa hiyo wakasema sasa mavazi haya yanamfaa Mandonga kuingia bungeni. Ila tunaona katika kuvaa koti hapa mavazi haya tulomkadiria bado tai hapa tujaiona. Kwa hiyo nikatafutiwa tai moja ya kisasa. Tai wanazovaa zile yani wanavaa yani waheshimiwa au mabosi au matajiri wakubwa.
Matajiri.
Ambao tai hiyo mtu yule mwenye chuki anaotaka kukunyonga kwenye shingo hawezi kukunyonga, kwa sababu akishika shingo anaondoka na tai yake, shingo yako kaiacha. Kwa hiyo ni tai za kisasa. Nikaletewa ile tai, sijajua kama ilitolewa shilingi ngapi na waheshimiwa. Nikavalishwa ile tai. Baada ya hapo sasa nimejiandaa kwenda bungeni nikiwa na mheshimiwa Mocha, kaka wa Tanzania. Huyu ni meneja wangu, naye alipewa suti moja matata kidogo. Akaitinga ile suti, tukatoka hapo tukaelekea maeneo ya bunge.
Lakini meneja yeye sio mara yake ya kwanza kuvaa suti.
Sidhani, unajua kila mmoja ana bahati yake katika maisha. Sasa sijajua meneja ni muda gani ambao yeye alishawahi kuvaa suti au ndio mara ya kwanza au ni mara ngapi, lakini kwa mimi wanasema msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi Mandonga mtu kazi ni kwa mara ya kwanza ndio nimevaa suti ndani ya Dodoma makao makuu.
Kuaga kama kitu hujawahi kufanya au akijawahi kutokea katika maisha yako, kama kinakuwa ni cha ghafla, unakuwa usingizi wako unakuwa sio mzuri. Kuna watu wengine akinunua gari anaweza silale, kila saa analichungulia. Kila mtu na namna anapopokea taarifa.
Yeah.
Mimi nafahamu siku hiyo ulopigiwa simu unaitwa Dodoma, na siku ulofika Dodoma ukapewa suti, na siku ulolala kuamkia bungeni, usingizi wako ulikuwaje?
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu katika pande za usingizi, Mungu huwa anakuwa ananijalia sana. Kwa sababu hata gari katika maisha yangu nilikuwa sijawahi kumiliki gari. Nikaja nikapewa gari la kwanza na Dick Sound. Nikaja nikapewa gari la pili la Subaru, na nimeenda kuchagua showroom na Mo Green. Siweza kukosa usingizi, namshukuru Mungu kwa kweli. Ikifika usiku bwana, nikilala kweli nalala moja kwa moja kama mzigo, kwa sababu ni mtu ambaye anachoka. Nikiwa yani panapokucha nakuwa na pilika nyingi mtu kazi. Unajua wamesema Mandonga mtu kazi. Sio ni mtu wa kupoa, ni mtu wa kazi hivyo hivyo.
Kwa hiyo mara uende mazoezini asubuhi, umeenda umekimbia, umerudi, umefanya mazoezi ya ngumi, umemaliza. Ukitoka hapo pilika za hapa na pale, mara umepita hapa huku kwenye matangazo huku. Ukija ukaa hivi chini, bwana unachoka. Kwa hiyo hata nilipofika Dodoma kwa kweli nilipofika usiku nililala tu kwa Lamu starehe, asubuhi wamenifuata, kaniambia bwana twende sasa mzee mzima, waheshimiwa wakakuone. Na kweli nashukuru sana waheshimiwa wabunge wa Dodoma, na namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Dodoma. Kwa kweli natoa shukrani kubwa sana kwa Mitra Promotion Boxing. Ni watu ambao wameniwekea juhudi kubwa mpaka nimefika. Kwa hiyo hata pia nilililia swala lingine tena vile kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu. Yaani nilimuomba aweze kutoa sauti kuu kwenye serikali iweze kuwafikia chama cha ngumi na chama cha ngumi kiwafikie mapromota ili kila bondia anaocheza mchezo wa boxing aweze kuwa na bima ya afya yake. Kwa sababu hili jambo kama hili huwa linakuwa linahuzunisha kwa watu, na pande sisi tunajitoa kwenye mchezo wa ngumi, ila kama ukijua tuna familia. Je, familia kesho na kesho kutwa kama haya alomkuta mwenzetu, bahati mbaya uhai wake ukawa umeishia katika mchezo wa ngumi. Sasa hatujui na sisi tutapata support kiasi gani. Leo nitakuwa mimi Mandonga mtu kazi, lakini nyuma nina watu. Kwa hiyo vizuri tukipata bima za afya kwa jambo zuri sana. Kwa hiyo mimi furaha yangu ya kufika bungeni kwa kweli nitazidi kuiongelea, si miaka miwili au miaka mitatu. Taongea sana kuhusu Mandonga alivaa suti kweli na kaingia bungeni na akakutana na waheshimiwa. Bwana, nimefurahi sana. Sasa nimekutana na waheshimiwa wengi. Yaani wengi ambao mimi sijategemea kama naweza nikakutana nao. Waheshimiwa kina Eric Shigongo, waheshimiwa kina Zembwela, waheshimiwa wakina ndugu yetu kina Rizwani, Mheshimiwa Rizwani, waheshimiwa wengi nilikutana nao.
Na wote hawa haujawahi kuwaona kabisa.
Nilibahatika gani niwahi kuonana naye kwa uso hivi ni Eric Shigongo, mheshimiwa.
Ulikutana naye wapi Shigongo?
Mheshimiwa alikutana naye hapo Dar es Salaam. Bahatika kukutana naye na nilifika ofisini kwake pale.
Ndio.
Ikiwa jirani na Global pale.
Ndio.
Ya, nilibahatika kufika na nilikutana naye ofisini kwake na tulikuwa na mambo mengi ya kuongea na mheshimiwa. Lakini hao wengine sijabahatika kukutana nao. Na kuna yule mbunge rafiki yangu mmoja huwa akiwa bungeni akiwa na furaha anaruka sarakasi, anasimamia mikono, miguu inakuwa juu inapiga makofi. Ndio kwa mara ya kwanza nilikutana pale. Naye akaniambia Mandonga, watu kazi hata bungeni tupo. Kweli karuka sambasoti pale akawa anatembelea mikono. Nikafurahi sana kwa kweli.
Umefurahia kukutana na mtu kazi mwenzio.
Yaani nimefurahi sana na nimeona watu kazi kweli wapo Tanzania. Taifa la Tanzania haliwezi kuyumba. Kuanzia rais wetu mama mtu kazi mpaka wananchi wake ni watu kazi. Viongozi wote ni watu kazi.
Sawa, kwa kumalizia labda umesema mwezi wa 6 unaenda kupigana, labda unawaahidi nini wale wa mashabiki zako wale kindakindaki kwenye kuelekea kwenye ngumi, lakini pia una mpango gani katika kuendelea katika ngumi zako?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, katika mchezo wa boxing ni kitu ambacho ndo Mungu kama ameniweka kwenye maisha yangu. Na tayari ndo ameshaniongoza kwenye mfumo huu. Kwa hiyo mimi kama mimi sitaweza kustaafu ngumi leo wala kesho. Na ndio maana sina slogan nyingi sana katika mchezo wa boxing. Kwamba ndio maana nawaambiaga Watanzania siku zote, ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Kwa sababu ni mtu ambayo Mungu amenipa fursa kubwa. Ukinipiga ulingoni mimi nakupiga kwenye maiki. Ya, nitaongea na wananchi na wananchi wataelewa kusudio la leo imekuwaje Mandonga mpaka kapoteza pambano lake. Na slogan nyingine tena mpya vile vile, utaki unapigwa, unataka unapigwa. Yaani kivyovyote vile. Kwa sababu mtu akikaa nyumbani kwao huwa anakuwa anajiamini sana. Kwa hiyo mimi Mandonga mtu kazi kwenye mchezo wa boxing nitakuwepo sana. Na ndio maana sasa hivi katika ngumi ya Dodoma nakutana na Malawi, nimekuja na slogan mpya. Yaani kuna ngumi mpya ambayo ngumi hiyo ya kigeni inakuja, hiyo imezaliwa katika msitu Nambiga ndani ya Mkadage. Hiyo inaitwa Kitimbu Yaya.
Kitimbwi Yaya.
Hiyo ngumi mpya ina masakata mazito sana hiyo ngumi. Inaitwa Kitimbu Yaya. Yaani hiyo ina masakata makubwa. Kwa sababu hiyo ngumi unaweza ukawa umeiandaa familia na ukaipanga afu familia isikuelewe. Unaweza ukapigwa ukasahau njia nyumbani na ukawasahau watu ambao walikusindikiza kwenye mchezo wa boxing.
Ukaondoka peke yako.
Yaani ukajikuta wewe umepotea tu mwenyewe hata uelewi. Hiyo ndio inaitwa Kitimbu Yaya. Na hiyo ngumi ni hatari, kama ni ugomvi wa familia, ugomvi huo hauishi mpaka mmoja apoteze maisha. Ndio hiyo ngumi inaitwa Kitimbu Yaya. Sasa Mandonga mtu kazi. Kwa hiyo sitaweza kusema nitastaafu kesho wala kesho kutwa. Mandonga nitapigana sana mpaka Mungu mwenyewe aamue kwa Mandonga sasa kwenye mchezo wa boxing hapa atakiwa apumzike, abaki na sanaa. Na kama nitapumzika, bwana nitabaki kuwa comedy bila shida.
Utaigiza.
Ya, nitaigiza kwa bidii sana.
Na waigizaji wenzangu watajua kama kweli sasa tumepata mtu tuko naye.
Sasa hivi utamani hata kuingia kwenye comedy ukaingiza kidogo, na unahisi mtu gani ambaye akuzidi, yani wewe umemzidi katika makomedi wote ambao wanafahamika hapa Tanzania?
Kwa sasa hivi kuonyesha kitu ambacho sijaweza kuwavamia kwa bidii inakuwa ni kosa, lakini mimi najiamini. Ama comedy wanafanya comedy na wana vipaji, lakini mimi nikikaa nao katika 18 zangu kama wanavyowakalisha kwenye mchezo wa ngumi tu. Yaani kwa sababu mimi na comedy, yani ambao Mwenyezi Mungu anigia kipaji hiki, bwana, sijawahi kutegemea kama nitaweza kwa hivi. Na kusuka tu mwenyewe, kumbe bwana njia zako niko hivi. Kwa sababu ni mtu ambayo kitu naweza nikaambiwa sasa hivi, afsa hiyo nikakifanyia kazi kikamilika.
Katika comedy nani unampenda? Unamfuatilia, unamwangalia mara kwa mara?
Katika comedy bwana nawapenda wengi sana. Katika comedy nawapenda wengi sana sana, nampenda sana mdogo wangu mwigizaji ambao anaitwa ni Mkali.
Mkali wenu.
Ya, nampenda sana bwana Mkali na ndugu yangu mwingine Mwanawane Masanja mkandamizaji, bwana mheshimiwa mchungaji, sasa hivi namuita mchungaji. Ya, nampenda sana Masanja. Nampenda sana Joti. Ya, nampenda sana ndugu yangu Tini White, nampenda sana Mkojani. Nampenda sana Ngoma Nagwa. Na wasanii wengi kiufupi nawapenda sana waigizaji, kwa sababu mtu akiwa na kipaji chake anakifanya, alafu pia wewe ukafurahi tu, basi peleka upendo kwake, usitengeneze chuki. Na ndio maana nikamwambia kuna kauli moja kwamba yoyote anakaa ananongelea mabaya Mandonga mtu kazi au akamwongelea mtu mabaya mwenye kipaji chake, huyo anatakiwa uchukue nyota yake utumie tu.
Umesema unampenda mkali wenu, na mkali wenu sasa hivi naye ameingia kwenye ngumi. Hautamani labda siku moja mpande wote katika nanili, katika ulingo?
Yaani huyu mpaka nimemuita kwanza, cha kwanza kabla kumtaja mkali wetu, cha kwanza nikamuita mdogo wangu, maana mimi ndio naenda kumuingiza maneno ya sumu. Nikamwambia Mkali, huku kwenu katika waigizaji, mimi waigizaji wananisumbua sana akili. Kuna wengine wanataka wapigane na mimi. Sasa mimi kazi yangu ni ngumi, mimi sio kuigiza. Nikitaka kuigiza nitaingia kwenye kuigiza. Lakini Mkali itakiwa wewe mdogo wangu ufanye mazoezi sasa. Hebu uanze kuwapitia pitia hawa katika ngumi. Kwa kweli mimi ndio nilimshawishi mdogo wangu, nikamtia hamasa kubwa, nikamwambia kabisa wewe bodi yako Mkali sio comedian tu. Hata kwenye mchezo wa ngumi mdogo wangu unaenda mjini. Na ndio maana Mkali unakuta kwamba kawa na moto, yani asikia ashikiki. Kwamba watu sasa wanaanza kumfikiria huyu Mkali kaja na style gani? Mbona katoka katika comedy ghafla kaingia kwenye ngumi. Kwa hiyo mimi Mkali ni mdogo wangu, na hivi ninavyosema mdogo wangu kwamba sio moja wala mbili, kuanzia Mkali, mke wake Mkali, mimi nakwenda nyumbani kwa Mkali na meneja wangu, tunakaa, tunabadilishana mawazo, tunakula chakula, maisha yanaendelea. Kwa hiyo Mkali ndugu yangu kabisa. Kwa hiyo nampenda Mkali mdogo wangu, hamna mfano. Na kuna vitu vingi vya comedy yani. Mimi nilimpa slogan kama 4 5 mdogo wangu, tukawa tunafanya wote vitu fulani. Nadhani katika watu wanaofuatilia mitandao kuna vitu wataviona katika Mkali na Mandonga walishawahi kufanya jambo fulani hivi. Sio moja katika comedy yake alishawahi kushirikisha kama mbili hivi. Nikamsupport kama mdogo wangu. Nilitoka kipindi hiyo na ngumi moja inaitwa ngumi mchomoko. Ile mchomoko nilikuwa na Mkali, kuna comedy fulani tulitengeneza na Mkali. Kwa hiyo hata hii ngumi ya Sugunyo ilienda kucheza Kenya katika ile ngumi iliyozaliwa Ukraine katika mlipuko wa mabomu Sugunyo. Kuna kipande tulicheza na bwana Mkali. Kwa hiyo Mkali ni familia. Kwa hiyo sitaweza kutamani kusema na labda nitakuja kupigana na Mkali. Hapana, mimi sasa hivi ni bondia mkubwa sasa hivi. Ama bondia wa Tanzania wa sasa hivi ni tutapigana ili mradi tu kwa sababu kuheshimisha Tanzania, na umezaliwa Tanzania, umekulia Tanzania, kipaji umepata Tanzania. Kwa hiyo natakiwa upigane Tanzania ili Watanzania wazidi kupa support. Lakini mimi kimataifa sasa hivi napigana na mataifa ya nje, nishapiga Kenya, nishapiga Uganda, na hivi nakuja kukutana napigana na Malawi. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi ni bingwa wa Afrika Mashariki. Karim Mandonga mtu kazi. Hapa nilipo nimekuja na ubingwa wangu huko mkanda wangu kwenye gari pale. Kwa hiyo ni bondia ambao wa pekee Mandonga mtu kazi alikuwa atafuti rekodi na tafuta pesa. Lakini kafikia kipindi sasa sio pesa. Rekodi zinakuja. Muda wote naweza kawa na nyota mbili. Sasa hivi nina nyota moja kama nakimbilia kwenye na nusu. Kwa hiyo muda wote unaweza kusikia Mandonga ana nyota mbili. Nikimpiga tu Malawi inaweza likazaliwa jambo lingine. Kwa hiyo sasa hivi Mandonga amekuwa sio Mandonga yule. Ndio maana hata meneja wangu alikuwa sio tena kaka wa Moro.
ni kaka wa Tanzania. Kwa sababu tukisema kaka wa Moro ni mtu ambaye anakwenda Morogoro kule vijijini, kuna sehemu inaitwa Matombo, kuna sehemu inaitwa Kisaki, kamerudi Morogoro. Lakini sasa hivi wa mataifa, meneja wangu, kwa sababu tunakwenda mataifa ya watu na tunaenda kuonyesha wadhifa mkubwa. Tunaenda sehemu tunampiga mtu tunarudi. Tunaenda sehemu tunampiga mtu tunarudi. Afu nje ya taifa lingine. Katika mabondia wa Tanzania, mimi katika mabondia waliokuwa na rekodi kushinda nje ya nchi mapambano, mimi ni bondia wa 5. Alafu mimi nimekuwa ndio bondia wa kwanza kwa sababu nimeshinda mapambano nje mawili mfululizo.
Ndio.
Mabondia wote walibahatika mara moja mara moja tu kwenda kupigana nje. Ni mabondia watano wa Tanzania walioshinda pambano nje, watano nikiwa mimi. Lakini wote walibahatika mara moja mara moja kwenda kushinda pambano la nje. Lakini mimi nimeenda nje mara mbili. Nimepigana pambano la kwanza ambalo halina ubingwa, nimeitangaza Tanzania yangu ndani ya Kenya. Nikatoka tena nikaenda Kenya hapo hapo, nikampiga Mganda, nikachukua ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo ni bondia sasa hivi ni mkubwa sana, tofauti na pale awali nilipokuwa.
Sawa, Mandonga, unahisi wewe ni mkubwa kuliko Mwakinyo?
Wote mabondia wa Tanzania wanaopigana sasa hivi ni wadogo zangu, lakini nikikaa nao sasa hivi wao ni wazee, mimi ni kijana. Kwa sababu mimi narudi utotoni, na kama nilivyokuambia Serengeti Boys na miaka 18. Nikifika 15 nitakuwa nimestop sasa, umri wangu umebaki mwisho. Kila siku narudi utotoni. Lakini mabondia wote wa Tanzania unawaona hao wanaopigana sasa hivi ni wadogo zangu, tena wadogo sana.
Kwa hiyo hata siku ukiandaliwa pambano na Mwakinyo utampiga Mwakinyo ngumi.
Yaani sio Mwakinyo tu, yoyote anaokaa mbele, yani yoyote anaokaa mbele anajifanya jeuri, anabisha kwa Mandonga, kipigo kinamhusu tu. Yaani ya mtu kazi, atake anapigwa, anataka anapigwa.
Huyo ndio Mandonga.
Kwa sababu Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi.
Sawa. Mandonga, wewe ni timu gani? Simba, Yanga, Mtibwa, Azam?
Mimi wanasema siku zote Tanzania timu zote ni timu zetu na sisi ndio Watanzania wenyewe, lazima tutoe support kwenye timu hizo. Lakini mimi kama mimi Mandonga mtu kazi, bwana, mimi ni mwananchi. Yaani kaa ukijua sina mbambamba, chama changu CCM, timu yangu Dar es Salaam Young African. Hapo sijawahi badilishaga toka maishani kwangu. Toka naanza kuwa na akili zangu sijawahi kuhangaika tena kwenda sehemu nyingine. Ni sehemu ambayo nimekubali, nazipenda na nimezi appreciate.
Ukipata nafasi labda kuishauri Simba, leo wamepigwa na Azam bao 2, unaweza kuambia nini Simba?
Katika support kwa sababu ni timu zetu zote na sisi ndio wa Tanzania. Kikubwa ninachosema katika mchezo kuna matokeo matatu. Kuna kushinda, kushindwa na kufungwa. Hivyo vitu vitatu lazima kimoja ukipokee. Sasa wengi huwa wanashindwa kupokea kimoja. Unaweza ukatamba mimi bwana yule namfunga na nini, ukaenda ukafungwa bila kukubali matokeo yale, kwamba yule bwana kweli nilimpania nimfunge, lakini naye kabadilisha formula, tekniki yake ni kali, amenifunga. Ni vitu ambavyo vinakuwepo katika michezo. Kwa hiyo mimi ninachoshauri wekundu wa Msimbazi kwa hii ya leo, tufunike kombe, mwanalamu apite, waendelee kujipanga kwa mchezo unaokuja mbele ili wazidi kujilinda zaidi.
Ngumi umesema ya mwezi wa 6 Juni inaitwaje?
Inaitwa kitimbwi yaya. Hii kitimbwi yaya ni ngumi ambayo ni masakata mazito. Yaani na masakata mazito sana. Sawa, umeelekeza familia, afu familia haijakuelewa. Hii ndio inaitwa kitimbwi yaya. Ya.
Huyu ndio Karim Mandonga. Yaani ukifanya interview na Mandonga lazima utagundua vitu vingi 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 ambavyo Mungu kamjalia. Sasa mwezi wa 6 anaenda kupigana na ngumi mpya inaitwa Kitimbwi Yaya. Yaani hii ukipigwa kama ulisindikizwa na mkeo na mume wako na jirani, watoto, unajikuta unaondoka mwenyewe, wale unawaacha huko huko. Sasa tutegemee ushindi mwezi wa 6 kwa sababu Mandonga hajawahi kupigana akashindwa. Ukimpiga kwenye ngumi anakupiga kwenye mic, kwenye maneno. Huyu ndio Karim Mandonga na hii ndio exclusive ambayo tumewaletea Global TV. Mimi naitwa Zaria Mtabu ya Njaa na nyuma ya kamera ninaye Deo na hapa ni Lifestyle. Karibu sana.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona wao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho.
Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.